Tuko live, tuko live, tuko live. Mambo vipi mwana SnS, au sio? Nipo na Dayoo hapa ambaye tumemaliza interview yetu ambayo itapanda very soon kwenye channel yetu ya YouTube, lakini kwa sasa nataka tupige story na watu tulionao hapa.
Naam.
So unajisikiaje mzee? Hii ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
Yeah.
Interview yetu umeionaje by the way?
Ah, nzuri kwanza nimefurahi pia uko humble, maswali mazuri na vitu kama hivyo, kwa nimeenjoy sana.
Yeah. Au sio?
Yeah.
So ngoma yetu huu mwaka inafanya vizuri sana. Wakati tunaongea kuhusiana na huu mwaka umeniambia records kadhaa kubwa kubwa ambazo tayari imeshafunga. Hebu waambie wanaokutazama hapo, so far ni maajabu gani ambayo huu mwaka imefanya?
Ah, kwanza maajabu ni makubwa kwa sababu ukitazama siku ya kwanza natoa huu wimbo, ikanishangaza kupata clip zaidi ya 100,000 kwa masaa tu kadhaa.
Okay.
Lakini pia na wimbo ulivyokuja kupanda kwenye Boomplay, umeenda kukaa kwenye top search pale wimbo namba 2, lakini kwenye trending ya Boomplay ni namba 5. Utazama YouTube mpaka sasa hivi ni audio nimetoa ina views 100,000 na kama inaenda 40, lakini pia uko trending namba 18. Hiyo ni Tanzania. Kenya upo trending namba 12. Kwenye audio kwenye Boomplay Kenya kule napo nafanya vizuri sana kwa trending namba 4. Lakini pia ukitazama kwenye mtandao wa Audiomack ni wimbo namba 2 ambao kwenye trending, ambao wa kwanza ni wa Jay, wa pili ni wa kwangu. Kwa ni kitu kikubwa sana.
Hizo rekodi za haraka haraka, kwa sababu wimbo una muda gani sasa hivi tangu kutoka?
Una siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Hizo rekodi ni kubwa sana. Umeshawahi kuzifikia kwa hiki kipindi ukiangalia ngoma zako zilizowahi kutangulia?
Kwa kweli sijawahi. Yaani naweza kusema kwamba imeni surprise vitu vingi sana. Lakini pia ukiacha na hivyo, mimi sijawahi kutoa wimbo eti nipo katika mizunguko yangu kama nausikia zaidi ya mara 10. Haijawahi kutokea.
Okay. Okay. So huu mwaka inspiration nini? Nini ambacho ulitaka kukiwasilisha kwa mashabiki?
Kwamba kuambia tu ndugu zangu ambao tunapambana kwamba huu mwaka inabidi tuhakikishe tunafanikiwa, ni kwamba huu mwaka ni wa kuforce. Yaani hata kama kuna mtu anataka au kama kuna mtu hataki, lazima watuite sisi mabosi.
Uliniambia kwamba kuna mwana mmoja amekutumia message ndefu sana.
Sana sana.
Anasemaje?
Alafu sio mmoja, wapo zaidi ya 30, kwa sababu natumia mpaka message za kawaida tu.
Wengi yani.
Hii namba naitolea wapi? Natumia message, natumia message za kawaida, natumia message za kawaida, natumia kwenye WhatsApp ndo mpaka namba yangu kidogo nimezima kwa sababu naona zinakuwa message nyingi zinanichanganya pia nashindwa kufanya kazi.
Za kawaida yani kwenye simu yako.
Kwa hiyo ni wimbo ambao unaweza kusema kwamba umeenda kugusa jamii vizuri, kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukifanya vitu vingi tukasahau kufanya maisha. Tunasahau kufanya maisha. Mwaka unapogeuka ndo tunakumbuka kwamba da, mwaka umeisha, ujue sijafanya chochote, nimeongeza umri tu.
Yeah.
Kwa sasa kijana mwingine anaanza kusema kwamba bana, mimi sasa hivi huu mwaka nataka ni focus na maisha yangu. So nilivyotoa huu wimbo umeenda kugusa jamii sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na nashukuru pia watu ambao wanaamini katika hiyo nyimbo.
So kuna mtu yeyote anataka kumuuliza swali live hapa Dayoo? Kama unataka kufanya hivyo, nataka nione request hapo. Inakuaje mzee?
Fresh brother Sky, how are you?
I'm good, I'm good mzee. Naongea na nani, uko wapi?
Unaongea na Prince Mosha kutoka Kigamboni, Dar es Salaam hapa. Yeah, mzuka sana, namsalimia Dayoo bana mzee, shikamoo.
Mzuka. Hajazoea hizo.
Yaani nakusalimia kwa sababu ya ngoma ni kali sana, natakiwa nikupe shikamoo.
Shwari.
Yeah.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Umependa nini?
Nimependa aina ya mziki kwanza, kama alivyosema mwenyewe mimi birthday yangu ilikuwa juzi tarehe 4, so ndo time nasikia huo wimbo, so ukanigusa kweli, yani nimeongeza umri tu alafu kuna mambo sijatimiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, so mi swali langu ni kwamba Dayoo tumekuwa tukimuona ni kwanza, nimependa pia hiyo ngoma, ni ngoma fulani hivi unaweza ukaifikiria, lakini pia unaweza ukaicheza. So swali langu ni kwamba mwaka umeanza brother Dayoo, na je, hiyo ni hiti kali?
Nikwambie.
Je, utatoa, una uhakika utaendelea kutoa hiti ambazo zitaua hiti za nyuma kama hizo ambazo ulizokuwa unazitoa, kama hii imeua hiti za nyuma ambazo umewahi kuzitoa? Sasa sisi mashabiki zako sisi unatuahidi vipi hapo?
Mimi nawaahidi mziki mzuri kwa sababu ukifuatilia mziki wangu unapanda kila siku. Tulianza kutoa ni kuwa Utalala, tukatoa ikaifunika Utalala, tukaja tukatoa Nikuone, Nikuone ikaifunika wa, tukaja nikatoa Handsome, Handsome ikaifunika Nikuone, tukaja tukatoa Weekend, Weekend ikafanya vizuri.
Sure. Real kabisa.
Sasa hivi tumetoa huu mwaka, ina maana huu mwaka imefunika Weekend. Kwa hiyo muziki unapanda kila siku. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu ndiye amenipa nafasi hiyo nzuri zaidi. So tuendelee kusupport miziki mizuri inakuja mingi, ni nyie tu kuchagua bana, mimi nataka huu, nataka huu.
Yeah, bana, mimi kama mimi nakupa blessings za kutosha. Sisi tuko pamoja. Mi shabiki yako kindaki ndaki sana, shabiki wa SNS kindaki ndaki sana. Mi nimwachie mtu mwingine aulize swali pia.
Umetisha. Shukran sana mzee. Shukran sana.
Shukrani.
Salimia Kigamboni.
Asante sana, karibu.
Okay. Mambo vipi mzee?
Ah, bwana brother Sky.
Ni aje?
Yaani ninashukuru Mungu kwanza kupokea hii request yangu, maana wewe mtu muhimu sana.
Nashukuru, nafurahi kusikia hivyo.
Dayo, respect sana kwanza. Kijana mdogo unafanya vitu vikubwa mwanangu. Yaani naomba nikusifie sana kwanza.
Nashukuru sana kakaangu.
Mimi ni kijana mwenzako ile napenda sana unahangaika, afu mkweli na ni msanii ambaye the thing is una support sana, una motivate sana wasanii ambao wako mtaani. Tambua hilo kwa sababu unajishusha sana, una makwazo, yani napenda sana for real yani.
Shukrani sana. Mungu akubariki sana pia uendelee kusupport.
Brother Sky.
Naam kaka. Hauna
Yani nikiwa kazini niwe mkweli, wewe ndo mtu ambaye nakusikiliza sana. SNS ndo inanimotivate inanifanya ni save pesa. Yani nakwambia hivi, wewe na Nanauka ni watu na respect mno.
Nashukuru sana.
Nirudi kwa Dayo. Dayo, mimi swali langu ni moja.
Haya.
Wewe ni msanii mkubwa sasa hivi, tambua hilo. Plani yako na kufanya kazi international, let's say na kina Cold Bell maybe au kina Lema, let's say, cause inawezekana, mimi naamini dunia sasa hivi ni mkono. Let's say labda kina, yani out of Africa, yani. What's your plan?
Mi plan yangu vizuri kwa sababu mwaka jana nilikuwa na seti mipango mingi ya kupata collab za nje. Tupo katika wakati mzuri kwa sababu tayari nimeshapata collab moja, lakini bado naendelea kuhangaika kwa sababu unajua kuwafikia sio kidogo rahisi, japo unaweza ukawapata kama ukiwa unafanya kazi watu wanaona.
Yeah, for sure.
So nimejaribu kupata collab moja ya nje, lakini kwa ndugu zetu Kenya hapo nimepata collab nyingi sana. So natamani mwaka huu ulioingia niendelee kupata collab nyingine kubwa. So nipo napambania hivyo, nadhani mwaka huu naweza nikaenda kuachia collab za nje nyingi zaidi kuliko za ndani.
Much respect, hicho ni kitu kikubwa sana, naamini utazidi kujitoa nje sababu unafanya, yani for real unafanya mziki mzuri sana. Yani ni umechipukia, lakini let me tell you the truth, yani unafanya kazi kubwa sana yani kazi kubwa sana. Let's say for example ungekuwa kwenye lebo hizi kubwa kubwa tunazozifahamu za nchini Tanzania, sijui WCB maybe au Konde Gang, tungezungumza mengine kwa sababu kuna watu tunawaona wako katika hizo lebo, lakini you are more than them. Yani uko bwana, uko faa sana, sema ndo hivyo yani, sijui niseme ni, ila ni mtu ambaye uko vizuri. Yani nimefurahi sana brother Sky na jicho moja kali sana. Watu wanawavutaga hiyo sehemu, huyo jamaa Mungu anamuona, anasaidia sana vijana, let me tell you yani. Huyo jamaa Mungu anamuona. Hatuna cha kusema bado tutatoa pesa tukutumie, lakini wewe jamaa tupo, ila Mungu anakuona, unakomboa sana maisha ya vijana.
Yeah.
Huyo Dayo look today, yani vijana wengi wanakuja live hapa maana wanamrespect sana Dayo, anajitahidi sana. Yani naongea kwa hisia, maana ni msanii mmoja mkali kama Ibra Nation, ni watu wakali, alafu watu hawajui kwamba hivi vitu ni hatari, yani they don't know about it.
Yeah.
Yani huyu jamaa Ibra Nation mnamjua nadhani. Huyu jamaa yani ni jamii za, yani ndio jamii hizo.
Yeah, hatari.
Diamond siku moja alishai kusema kuna wasanii ni hatari, lakini huyo Dayo huyo tupo. Yani kama atatoka nje, mimi naamini kama collab za nje, Dayo ni msanii hatari sana huyo. Bro, tupo, mtakuja kukumbuka hichi kitu.
Yeah,
Huyo msanii hatari sana, alafu ni mdogo, atafanya vitu vikubwa sana, mimi naamini.
kweli.
Nisipotezee muda brother Sky, nimalizie tu kwako.
Nashukuru sana brother, Mungu ajalie.
Mimi na respect, nipo Saudi Arabia, ila nikirudi nitafight the way niwezavyo nikuone. Wewe ni mtu muhimu sana, una motivate watu, vijana wengi huku Saudi Arabia. Hii SNS ndo nyumba yetu yani. Tunatega sikio muda wote. Ndio maana leo nimeona fasta kuingia.
Nashukuru sana.
Salute brother, thank you so much.
Shukran sana mzee, kazi njema.
Dayoo, respect, don't give up.
Pamoja sana.
Kaza hivyo hivyo mwanangu, unawaweza.
Yeah, shukrani sana.
Usijivune, usijiproud, cool down.
Shukrani brother.
Mwombe Mungu utafika, mimi naamini sehemu nzuri. Much respect jamani.
Amina.
Salute sana.
Salute kaka, salute.
That's good.
Yeah. Unajisikiaje kuona maneno mazito kama huyu ni mtu ambaye anakukubali sana?
Kwanza kabisa najisikia faraja sana, unajua. Naweza kusema kwamba unajua wasanii hawajui kinachoendelea nje.
Yeah.
Ya sisi ni watu ambao tuko ndani tunafanya harakati zetu, lakini watu waliokuwa nje ndio wanajua. Sasa unaweza kwambia kama hapa nakwambia wewe ni msanii mkubwa sana, unajichukuliaje? Sababu kuna sehemu nishai kwenda, jamaa akanifuata akaniambia hivi unakaje hapa? Nikamwambia ni
Yaani sio hustahili kuwa sehemu hiyo.
yaani haustahili yani mpaka analalamika kiasi hicho, na maana yani hajapendezwa nacho kabisa. Kwa hiyo yani nakutana na vitu vingi na naendelea kujifunza pia zaidi.
Yeah. Okay, very good. Hello.
Hai, mambo
Poa poa, mzima.
ya mzima
Unafanya nini? Umesha andaa chakula cha familia?
ya chakula
Uko wapi?
TZ kama TZ Bongo,
Mkoa gani?
niko Arusha.
Ah, A-Town, hali ya hewa vipi?
Ya, tupo Chuga hapa.
Hali ya hewa baridi, joto?
Baridi, yani baridi, Mungu wangu, bado tu nirudi da.
Ah, umeenda kutembelea huko?
Yes, unajua tena mwaka mpya nini, tuna baya.
Changamka.
Una lolote la kumwambia Dayoo anakutazama?
Yani for sure namkubali Dayoo kwenye mambo ya yani anavyoelezea mambo ya Ravidavi nini muziki yake, yani nam appreciate, namkubali, yani namsupport, yani
Kama unaota vile.
kama naota, yani siamini.
Ni real hii, sio ndoto.
Najua ni lini, lakini unajua kuna mtu ujifinye, yani ujipige, yani hapo sijamuona tu, yani sijaonana naye ana kwa ana, lakini yani nahisi kama naota. Maji.
Okay. Una swali lolote?
Yaani nifanye mimi nampa tu big up na yani namwombea namsapoti muziki kitu, yani mpaka nipo kwenye group Instagram na Dayoo, yani sikosekani ku like yani siwezi, yani sijui nisemeje.
Big mshabiki kubwa kabisa wa Dayoo.
Yani namshabikia Dayoo kwa wanamuziki, kwa producer namshabikia Zombe, yani in short, yani na appreciate sana kazi zake, yani namkubali. Maana nikifuatilia show yake nasikia alikuwa anapenda kuimba tangia alivyokuwaga mdogo, alikuwa anasoma, alikuwa anapenda kupiga, yani kuimba.
Nashukuru.
Oh, namkubali, nam appreciate.
Nashukuru sana kama unanifuatilia kiasi hicho, na maana unapenda muziki wangu. Nashukuru sana.
Haya, sawa.
Ah, tunashukuru, usikutakie siku mwema eh?
Haya, bye.
Mzee vipi?
Yeah, kama kaa.
Mambo ni aje?
Hey, shega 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 shega.
Hivyo hizo nyuma nini movie au?
Ah, hizi movie ya movie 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 tunakula goma za Dayoo tunajua.
Yeye mwenyewe kaisikia ngoma yake hapo.
Ah, tunaposti.
Inakuwaje mzee?
Yeah bro.
Uko wapi?
Nipo banana hapa opposite na airport.
Ah, okay. Anasema ni maskani yao huko yani.
Ah, maskani kwa Mwamboto.
Yeah, ni nyumbani kabisa.
Yeah. Yep. Vipi hapa video na Chalini sasa? Tunasubiri video ya ngoma hiyo. Hit song.
Kwenye swala zima la video nadhani na namalizia mpangilio wake, sababu video tayari iko tayari, lakini kuna mipango mingine ambayo nimepata mikubwa. So nasubiri kwanza ikamilike, then nitaachia video ya huu mwaka.
Yeah, appreciate you bro, appreciate you bro. Sijaipinga kazi yako. Ngoma zako zote nimejaza kwenye mashine hapa. Tuna enjoy na wanetu mtaani.
Nashukuru sana na nashukuru sana na uendelee kufanya hivyo bro.
Dua bro, dua bro, nakubali blessing nyingi sana.
Shukrani sana brother.
Pamoja sana mzee.
Thank you bro.
Ah, mzee, sikio lako yani mimi nilikuwa sijaisikia bado.
Mimi nasikia vitu vingi.
Ile baseline ile. Producer nani by the way? Kwa mwaka.
Producer ni Mafili. Nadhani wanakwenda kuwa producer mkubwa sana sababu ni mtu ambaye anafanya kazi sana na Yeah.
So far ameshafanya ngoma zako ngapi?
Zote.
Ah, yani zote hizo mzee.
Yani
Tangu nikuone.
yeye alifanya nikuone acoustic ambayo ilifanya vizuri sana.
Ah, yeah.
Yeah.
By the way, nikuone ile original version haikuwa na video.
Haikuwa kuna ilifanyika remix na remix, yeah, remix ndio nilifanya official video.
Kwa nini? Ulifanya acoustic au acoustic na remix na Kusa. Ah, okay.
Yeah.
Kuna sababu kwa nini ulifanya hivyo?
Kwa sababu wimbo ulianza kuwa mkubwa, sababu nilikuwa nimetoa kipindi cha mna hela, sina hela. Kwa hiyo nikawa nifanyaje? So nikamkusa labda bro unaweza kufanya remix. Akaniambia fresh. So nilivyotoa wimbo watu wengi waliniamini, nikawa kuna sehemu naweza nikakopa pesa.
Okay.
Nikakopa pesa kidogo na brother Kusa akaniongezea kidogo tukashoot video.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini sasa hivi tuko vizuri.
Oh, nice. Mambo vipi?
Mchana.
Bana, uko wapi mchana kabisa hiyo?
United States bro.
Marekani nini?
Mhm.
Aya, Marekani. Nyamwezi inakuwaje?
Poa sana bro.
Uko state gani?
Annapolis,
Minneapolis.
Indiana. Yeah.
Indiana. Alafu mbona sura kama naijua hii, nani huyu mwanetu?
Amna so mtizi bro.
Eh, bana, inakuwaje Indianapolis?
Ah, niko poa sana. Sema tu nakuja kumpongeza bro kwa kazi yake. Kazi kali kabisa kabisa. Namkubali sana kutoka Indiana.
Pongezi zako hizo.
Yeah, bana nashukuru sana kakaangu, Mungu akubariki na uendelee kusupport muziki wangu kila siku bro.
Ya, nakukubali sana kutoka kama yake nakukubali sana. Sana sana.
Nashukuru kakaangu, tunapambana nadhani juhudi, yani siku zote juhudi hazimtupi mtu, so tunavyozidi kupambana ndio tunazidi kupata chochote katika juhudi zetu.
Yeah.
So nafurahi pia kupata shabiki ambaye pia una stream muziki wangu, nadhani wewe ndio unaniingizia pesa nyingi kuliko hata watu wengine wanaosikiliza.
Tupo wengi, sema kuna wanangu na mixi kitu kama hicho.
Yeah, nashukuru sana kaka.
Ya, tunakubali sana ile ngoma yako ulipiga na ndo kama ndo lunya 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 lunya. Kama ile Sam, yeah.
Yeah, ile inaitwa Handsome.
Ile nakusa, najua kitu kama hicho.
Yeah. Yeah, ni kuona.
Okay, hongera sana na mwaka wa mafanikio.
Nashukuru sana.
Na swali kwako.
Thank you. Mm-hmm.
Na swali hapo.
Yeah, niulize tu.
Ni unadhani Dayoo akae miaka mingapi ama lini ni muda sahihi wa kuja Marekani kufanya show?
Ah, kwa kukaa kwa muda mrefu so vizuri sana, lakini kitu kikubwa tu ni promotion, basi kazi kubwa. Yeah. Naamini kwenye promotion ndio inafikisha mtu huko.
Lakini watu wanazijua ngoma zake huko kibao.
Yeah, watu wanaoelewa Kiswahili kabisa tunazipata sana. Yeah.
Nashukuru sana.
Nashukuru kusikia hivyo mzee.
Okay, asante sana. Thank you.
Pamoja sana. Wewe plan zako zikoje by the way?
Nimeenda kufanya
Hizo za nje kwa mfano.
Kwa mfano mimi plani zangu za kwenda kufanya show nje nadhani zitatimia, lakini kwa muda ambao utakuwa ni sahihi zaidi. Siwezi, unajua hata japokuwa tunafanya vizuri Tanzania na imani pia Kenya tunafanya vizuri sana.
Huwezi lazimisha. Yeah.
Siwezi kufikiria kwenda kufanya show Kenya ambayo nitaiandaa mimi, ambayo itakuwa tu ni ya kawaida, ina promotion kubwa. So kila kitu kinahitaji uwekezaji.
Okay.
So najipanga vizuri, nikienda Kenya siku basi na kijiji cha kutosha. Yeah.
Mambo inakuwaje?
Mambo safi sana za kwako sasa.
Salama salama. Mambo yanaendaje mzee?
Mungu anasaidia. Jina langu naitwa Bwana Dausoni Ndaba,
Uko wapi?
niko Ubungo tu hapa.
Ah, okay. Mambo yanaendaje lakini?
Mungu anajalia inshallah. Mi napenda tu nikupe pongezi sana kwa kuwasaidia wana,
Asante.
ila kiukweli Tanzania imeanza kupiga hatua, imefikia muda kwamba kuna msanii na nyimbo 5, 10 hatumjui. Mi ni mmoja ya watu ambao simjui Dayoo, sio kwa ubaya.
Yasikia hata ngoma yake moja.
Yaani hapa ndo imebidi wakati mnafanya interview niingie YouTube nijaribu kumchungulia. Kuna mtu yuko Marekani huko nimeona, kuna mtu yuko Saudi Arabia wanamjua mshikaji, lakini mimi simjui, niko hapa. Umeona?
Lakini Lakini naamini baada ya ukishasikiliza ngoma zake tena wewe ndio utakuwa shabiki mkubwa kabisa.
Wa kwanza kabisa.
Nimemsikiliza japo sio sana. Mimi ni mtu napenda fulani hivi wa slow kidogo.
Okay.
Nimesikiliza ngoma fulani hivi nitaifuatilia zaidi.
Ipi hiyo?
Sikumbuki jina, nimesikia pia, nimeona kuna Handsome, naona na nimeona kuna video moja yuko na mdada mmoja hivi anafuafua kama madafu
Yeah. Ipi hiyo?
Albino.
albino.
Hivi
Unatosha.
Yeah.
unatosha, unatosha.
Nadhani ana mashabiki wengi sana, kwa hiyo namuombea kwa Mungu ambariki, aendelee kufanya anachokifanya na atafanikiwa.
Yeah, sawa.
Amina, inshallah Mwenyezi Mungu akubariki pia na wewe kwenye harakati zako zingine.
Mungu ni mwema sana. Leta mziki mpya kila muda ambao umeamua. Management yako pia ikusaidie vizuri, tukujue, tukujue, tukujue vizuri, sio kwa maskendo ya ajabu ajabu, kwa kazi nzuri.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, Mungu atakubariki kwa mipango ambayo imepangwa, tutafika level fulani.
Yeah.
Sky,
Naam kaka.
ningetamani, sijajua hii session ambayo kama huwa unafanya mara nyingi, lakini ningetamani tungekuwa tunapata hata wawili watatu hivi kila wiki, sijui inafanyikaje, lakini
Yeah. Nitaifikiria, nitaifanya zaidi na enjoy pia.
ya, na pia tupate mfano kama ni kwa wiki ni mmoja ama ni wawili, tupate umeweka tangazo ni kabisa siku fulani nitakuwa na msanii fulani, japo tutaingia
Uandae. Yeah.
bwana, hebu fanya. Halafu siku ya interview ningependa sana umuombe yule Baby Sky, hebu nitengenezee hata kasapta sapta fulani hivi, msanii wangu akija hapa akaonja hapa tu moja mbili.
Ah, okay. Mapochopocho.
Mapochopocho. Mimi ni mpenzi wa vile vitu, kwa hiyo utuombee na sisi huku tukiwa tunashangaa shangaa hivi tunakula hata ni kwa macho, anatuwakilisha. Je, msosi wa wetu upo?
Limefika hilo, talifikisha kwa Baby Sky.
Asanteni sana na usiku mwema jamani.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.